Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba, walinde hawa. Sala ya mwisho ya Yesu na wosia wa wachungaji wa mchungaji mwema. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo tunasikiliza maneno ya mwisho ya Yesu Kristo kabla ya mateso yake. Haya si maneno ya mtu anayezungumza tu, ni maneno ya moyo unaopenda. Yesu hamwambii Baba wape utajiri, hasemi wape magari mazuri, hasemi wape followers wengi. Anasema Baba Mtakatifu, walinde kwa jina lako. Hapo ndipo tunagundua jambo kubwa, jambo la kwanza ambalo Yesu analihangaikia si mafanikio yetu, bali wokovu wetu. Moja, Yesu hakuombea tu wafanikiwe, bali wabaki salama. Kuna wazazi wengi wanaomba mwanangu afaulu, apate kazi, ajenge nyumba, aoe au aolewe. Hayo ni mazuri, lakini Yesu anaonyesha sala ya kwanza inapaswa kuwa Bwana, mlinde mwanangu asipoteze roho yake. Kwa sababu unaweza kuwa na nyumba nzuri, akaunti kubwa benki, simu ya gharama kubwa, lakini ukikosa mbingu umefanya biashara mbaya sana. Ni kama mtu anayenunua friji kubwa, lakini ndani hakuna hata yai moja. Friji ipo, mwonekano upo, lakini chakula hakuna. Vivyo hivyo, maisha yanaweza kuwa kuonekana mazuri nje, lakini ndani hakuna neema ya Mungu. Siombi waondoe duniani, bali uwalinde na yule mwovu. Hii ina maana kwamba dunia ni kama soko kubwa. Kuna bidhaa nzuri, kuna bidhaa bandia, na pia kuna vibaka. Mkristo haondolewi sokoni, anaombewa macho ya kuchagua na moyo wa kusimama imara. Kijana mmoja anaweza kusema, Baba, mimi ni strong, lakini usiku wa manane notification ikilia, hii uko wapi? Ndipo strong yote inaondoka. Kwa hiyo usijiamini kupita kiasi. Tegemea neema ya Mungu. Tatu, watakase kwa ukweli, neno lako ni kweli. Utakatifu hauji kwa kujipaka mafuta mengi usoni, hauji kwa kupiga makelele kanisani, hauji kwa kuonekana mtakatifu. Utakatifu huja kwa kulikubali neno la Mungu likukate pale ulipopotoka. Neno la Mungu ni kama sabuni. Sabuni ikiwekwa kwenye kabati haisafishi, lazima itumike. Biblia ikiwa mezani tu haibadilishi maisha, lakini isomwe, itafakariwe na kuishiwa. 4. Mtume Paulo, mchungaji anayelia kwa ajili ya kondoo. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 aya 28 hadi 38, Paulo anawaaga wazee wa Efeso. Alisema, jitunzeni nafsi zenu na kundi lote. Mchungaji wa kweli si mfungaji wa sifa, ni mlinzi wa roho. Paulo hakusema tunzeni mishahara yenu, tunzeni vyeo vyenu, tunzeni majina yenu. Alisema jitunzeni nafsi zenu, kwa sababu mchungaji mwenyewe akilala kiroho, mbwa mwitu wataingia zizini. 5. Mbwa mwitu hawatoi meno nje daima. Paulo anaonya, mbwa mwitu wakali wataingia. Mbwa mwitu wa leo wanaweza kuja kama mafundisho yanayopotosha, tamaa ya fedha, uzembe wa sala, kiburi, mitandao isiyojengwa juu ya ukweli. Wakati mwingine mbwa mwitu haingilii kupitia mlango wa nyumba yako. Anakuja kupitia simu ulio nayo mkononi. Ukiona mtu ameshika rozari mkononi, lakini macho yako TikTok muda wote, jiulize, nani anayeongoza moyo wako? Mungu au mbwa mwitu? 6. Paulo alifanya kazi kwa mikono yake. Paulo anasema mikono hii ilitumikia mahitaji yangu. Hili ni somo kubwa. Huduma si biashara. Injili si bidhaa. Madhabahu si soko. Mtumishi wa Mungu wa kweli hutafuta watu waokoke, si tu mfuko wake ujae. 7. Kuna heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Hii ni moja ya maneno mazuri zaidi ya Yesu yaliyohifadhiwa na Paulo. Mto hauozi kwa sababu unatiririsha maji. Bwawa lisilo na mtiririko ndilo hunuka. Na moyo wa mtu moyo wa mtu anayeshikilia kila kitu kwa ubinafsi huanza kunuka kiroho. Ukioa muda, upendo, msaada, sala. Ukitoa muda, upendo, msaada, sala, Mungu huujaza moyo wako upya.
8. Paulo alipiga magoti wakalia. Baada ya kuzungumza, Paulo alipiga magoti akaomba na wote wakalia. Hapo tunaona kuwa viongozi wa kweli hawaachi watu wakiwa wanashangilia tu, wanawaacha wakiwa wameguswa moyoni. Si kila machozi ni ya huzuni, mengine ni ishara ya upendo wa kweli. 9. YesuAnaomba, Paulo anaonya. Yesu katika InjiliYaLeo anasali, Baba, walinde hawa. Na Paulo anasema, jitunzeni nafsi zenu. Yesu anasali kutoka mbinguni. Paulo anafundisha kutoka duniani. Ujumbe wao ni moja: roho ni ya thamani kuliko kitu chochote. 10. Kwa hiyo wapendwa, kama wewe ni mzazi, waombee watoto wako walindwe kuliko wanavyofanikiwa. Kwa vijana, usijiamini kupita kiasi, omba ulinzi wa Mungu. Kwa mapadre na viongozi, lilindeni kundi, usilitumie. Kwa waumini wote, jitunzeni kiroho, salini kila siku, liombeni, lisomeni na kuliishi neno la Mungu. Pokeeni Ekaristi Takatifu, kimbilieni kitubio daima, na fanyeni matendo ya upendo kila wakati. Mtu mmoja alinunua kufuli kubwa sana la mlango wa nyumba yake, lakini akasahau kufunga dirisha. Usiku mwizi akaingia kupitia dirishani. Ndivyo ilivyo kwa Mkristo. Una msalaba shingoni, rozari mfukoni, Biblia mezani, lakini ukiacha dirisha la moyo wako wazi kwa chuki, tamaa na uvivu, adui huingia kirahisi. Hitimisho. Ndugu zangu wapendwa, leo tunasikia sauti mbili zenye upendo. Yesu akisema, Baba, uwalinde. Paulo akisema, jitunzeni na mlilinde kundi. Dunia inaweza kukupa vitu vingi, lakini ni Mungu peke yake anayeweza kulinda roho yako. Kwa hiyo tusali. Bwana Yesu, usituondoe duniani, lakini utulinde na yule mwovu. Tutakase katika kweli yako, tufanye tuwe wamoja, waaminifu na wachungaji wema wa roho zetu na za wengine. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Walinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde, uwalinde na yule mwovu.